Ya mbio za Nairobi yanayodhaminiwa na benki ya Standard Chartered imezinduliwa rasmi hii leo katika bustani ya Uhuru. Mbio hizo zinajumuisha vitengo vinne ikiwemo kilomita 5, kilomita 10, kilomita 20, kilomita 40 na kilomita 2. Aidha, mbio hizo zitafanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu.
Awamu ya 20 ya mbio za Nairobi yanayodhaminiwa na benki ya Standard Chartered yamezinduliwa hii leo katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Mbio hizo zimeratibiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu. Kulingana na katibu mkuu mtendaji wa benki ya Standard Chartered nchini Kariuki Ngari, anasema nia yao ni kuandikisha historia, kutambua vipaji na kubadilisha maisha.
Our first part of the year sponsorship was mainly on seeing is believing. So we are focusing on eyesight, and we've changed people's lives, more than 6,000 beneficiaries. Now we're on Future Makers, working with younger people to get employment, entrepreneurship, and education. So we are excited not only to celebrate 20 years, but also to look forward what it can be in the next 20 years.
Aidha, katika mojawapo ya njia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mbio hizo zitajumuisha upanzi wa miti.
To be a sustainable marathon. So everybody who registers will get a tree to go and plant. So as part of the initiative the government has come up with, His Excellency the President has come up with 1.5 billion trees. We want to be part of that.
Kwa upande wake, rais wa shirikisho la riadha nchini AK, Lutenali Jenerali mstaafu Jackson Tuwei, anasema mbio hizo huwapa wanariadha jukwaa na wataungana mkono na benki hiyo ya Standard Chartered kufanikisha malengo yao. Aidha, Rais Tuwei anasema kuwa nia yao ni kufanikisha usawa wa kijinsia katika mbio za awamu hii na vilevile kuwaunga mkono wanariadha walio na changamoto za kimaumbile.
Marathon has enabled many of our young athletes launch their profession, careers, and gone out to conquer the world in the international competitions. And indeed, that has been said before, even the names, and we have all witnessed this. Athletics Kenya is satisfied with the progress and improvement made over these 2 decades. As we look forward to the scale up the standards of the marathon to global levels, and as you focus on the youth through the Future Makers program, we are going to support you and we will support each other and partner together for the time in the future.
Naye naibu gavana wa Nairobi Njoroge Muchiri anasema serikali ya kaunti ya Nairobi itaungana mkono na benki ya Standard Chartered pamoja na shirikisho la riadha nchini AK kufanikisha mbio hizo.
The Nairobi City County Government, we are very, very excited about this event. This event is of a very high international standard and helps build the profile of our city around the world, and also it helps us drive lifestyle changes around being healthy, being able to recognize the need for managing climate change. I like very much the idea that they're talking about planting trees alongside the work that they're doing.
Felix Solana, Look Up TV.